Ndugu zangu, mimi naitwa Mr. Mkuchika, mie ni mwakilishi wa Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa Mohamed Hassan Moyo. Hivyo kiitifaki, kabla hajasimama mkuu wangu hapa, inapaswa nisimame mie kwanza, alafu ndo asimame mkuu hapo. Nami nitakuwa na machache tu ya kuzungumza kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya. Yuko safarini, wengi wetu tunaifahamu safari hiyo, ndio maana hata uwakilishi hapa wa waheshimiwa wengine hatujakuwa nao. Lakini kwa kuanza, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Mohamed Hassan Moyo anatoa shukrani zake za dhati kama tulivyomaliza ule mnada namba 7 wa ufuta kwa kazi kubwa ambayo imefanyika chini ya uangalizi wa RUNALI pamoja na wataalamu wetu wa TMX na ushirikiano wa wananchi na waandishi wa habari kwa kumaliza mnada wa ufuta salama. Tujipigie makofi jamani. Lakini pamoja na hilo, leo tunaanza mnada huu wa kwanza wa mbaazi. Hivyo kwa kwanza mnada huu wa kwanza wa mbaazi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya amenielekeza nije niseme machache kidogo, kama mawili tu. Aminifu miongoni mwao ni sisi kwa sisi katika baadhi ya maeneo. Sasa kwenye hilo Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ameendelea kutoa rai kwanza kwa wale ambao wanafanya hilo jambo waache mara moja, kwa sababu sio utu. Mtu mwenzako amefanya kazi kubwa, amewekeza, na hatimaye wewe unaenda unafanya uhalifu kwenye shamba hilo kwa kujitafutia fedha ambayo sio halali kwako. Kwa anatoa rai sana katika hao ambao wanafanya hivyo vitendo. Kwa hiyo natoa rai katika ngazi zote za tarafa, kata pamoja na vijiji, ngazi zile za kiusalama, kuhakikisha wanawasaidia wananchi ambao wamekumbwa na adha ya kuibiwa mazao yao shambani. Lakini namba mbili, pia Mheshimiwa DC ametamani sana kuzungumza nanyi. Sasa sisi kwa sisi, wakulima sisi tumechukua mazao yetu vizuri, tumeyaweka vizuri, badala tusubiri tuyauze katika maeneo yetu, tunayavusha kutoka kwenye mipaka yetu na yapeleka mipaka mingine. Kumbuka unapofanya hivyo unamnufaisha yule kule, japokuwa unakuwa unapata fedha zako aidha sio kwa namna gani. Sasa hicho sio kitendo cha kiungwana kama wana Nachingwea. Tunakuwa tunaipotezea mapato halmashauri yetu ya wilaya ya Nachingwea, ikiwa ni kwamba wilaya yetu ya Nachingwea uti wa mgongo wa kiuchumi ni mazao haya ya kibiashara. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya anatoa rai sana kwa sisi ambao tunafanya tabia hizo za kupeleka mazao nje ya mipaka ya wilaya ya Nachingwea, na ameomba sana hilo jambo tuliache, na tutaendelea. Na ameelekeza pia katika uongozi wa ngazi zote, tarafa, kata pamoja na vijiji, walau kuanza kuwaelimisha hao wanaofanya hiyo tabia kwa maslahi mapana. Tunapouza mazao yetu ngazi ya kijiji kuna fedha zinarudi, ngazi ya kata kuna fedha zinarudi, lakini pia halmashauri pia kuna fedha zinakuwa zinarudi, na hatimaye zinakuwa linasukuma gurudumu la kimaendeleo ndani ya wilaya yetu, halmashauri ya wilaya ya Nachingwea.
Nafasi kusoma kile ambacho tumekishuhudia kuwa na maghala matano ambayo tumeuza leo, tumepeleka sokoni mbaazi kwa mnada wa kwanza wa RUNALI kwa siku ya leo tarehe 18 mwezi wa 8 2024. Katika mnada wetu wote wa leo ni kwamba bei ya juu iliyotoka sokoni kwa mnada wa leo wa RUNALI wa kwanza wa mbaazi ni shilingi 1920 na bei ya chini shilingi 1870.
Mi kwa majina naita Isa Mwechande Mnile. Kwa bei hii ya leo kusema tumerizika. Tumerizika 1920 na 1870. Ila tu ombi langu kwamba hawa wanunuzi watulipe mapema na sisi tufanye shughuli zetu, kwa mfano kusomesha watoto na mambo mengine Kujenga aidha kufanya lolote kwa maandalizi ya baadaye.
Kwa majina anaitwa Awesa Ali Machelenga. Kwa bei hizi za mbaazi, kwanza nashukuru sana. Naishukuru serikali kwa kulisimamia zao hili la mbaazi. Kwa bei ya kwanza kuuza shilingi 1920 na bei ya pili kuuza shilingi 1870. Kwetu sisi wakulima kwa kweli tunashukuru sana. Ombi langu kubwa, hizi pesa tulipo kwa wakati, kwa sababu leo tunaweza kuambiwa tayari mnada umeshapita, lakini unaweza kukuta changamoto zinaweza kujitokeza ambazo sisi wakulima tunaweza kucheleweshewa mazao yetu. Kwa hiyo ninawaomba baada ya kupita huu mnada, pesa zetu tupewe kwa wakati ili tuweze kutekelezea majukumu yetu.